Na watu wanatekwa, wanapotea, inaleta taharuki katika nchi, tena kubwa kubwa kabisa, inawapa hofu watu kwenye nchi yao, sio vizuri. Zamani nilikuwa namsikia anasema na Nyerere kwamba lazima nchi iendeshwe kwa mujibu wa sheria. Alikuwa anasema kabla karibia uchaguzi wa 95, aliita pale Kilimanjaro Hotel. Mwalimu alisema tujenge nchi inayoongozwa kwa sheria. Ukiongoza nchi kwa mujibu wa sheria, watu wanakaa kwa amani, wanajua kesho yao. Kama nchi inaongozwa bila sheria, watu hawajui kesho yao. Unaleta taharuki katika nchi, unafanya watu wasijione wenye ni sehemu ya nchi yao. Sheria haiwasaidii kuwalinda. Kwa hiyo serikali lazima ifanye juu chini kukomesha vitendo vya watu kupotea. Havina afya ya utulivu na amani ya mioyo ya Watanzania. Tusiwe wepesi sana kama sijajua nani anafanya mambo kuteka watu. Wengine wanahusisha na vyombo vya dola. Hasa leo kijana ameandika kwa mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sheria zipo. Sheria zipo. Kamata, peleka mahakamani. Nchi inatulia. Watu wanasikia kwa sehemu ya nchi yao. Kwa sababu ukifanya vile hata mawazo mazuri watu wataogopa kuyatoa. Je, nikisema nitatekwa? Ah, nikisema nitapotezwa. Unaita taharuki. Kwa kama kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupiga watu, poteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Je, kweli mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa faini. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo tu. Inaleta taharuki, inaleta hofu, na watu kama hawasemi, na nature, asili ya watu ni kusema, ila mnaweka mpaka kusema kwao kusiasiri utulivu, usalama na umoja wa nchi yetu kwa miaka ijayo 7, 8, 9, 10. Umeelewa? Miongoni mwa vitu ambavyo alisema Kambarage, alisema Watanzania wawe wanamwacha, wao wanasema. Wanapoona katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, wao wanasema. Na akasema kama mimi ndio nilijenga nchi ya watu wenye hofu kiasi hichi, Mungu anisamehe. Akiwa Msasani pale, Mungu anisamehe. Watu waseme. Ndio maana wakati ule wa Mzee Mwinyi alihitaji sana kujenga demokrasia, maana ndio alipokea mfumo wa vingi. Kweli. Na ni bwana mkubwa, na watu wasifuate mambo ya John, kwamba John alikataa tuseme. Ile ilikuwa ni neema yake, spirit yake. Naye bado kama angeendelea kuzuia kusema, watu hawezi kuwashinda. Maana walikuwa wameshtuka, miaka yote walikuwa wanasema ghafla watu hawataki kusema. Baadaye wale watu kuna namna wangejiunga kule. Bali kwa ndio tukio wamebutwa sasa. Hivi hatusi kuzungumza. Baadaye wataungana, lazima inategemea na misingi ya watu, misingi ya nchi yao ikoje. Kama wameelewa katika misingi ya kuzungumza. Na mifano watu wanaanza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda, hii mifano ya kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakuwa lipuka kati ya Afrika Mashariki. Sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo. Kwa taarifa yako. Sio Rwanda. Sio Uganda. Sio Rwanda. Sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza, hakuna mtu yote amewatendea haki raia wake kama Muammar Gaddafi. Aliwapa kila kitu wa Libya, lakini aliwanyima kusema. Wale wanakuwa mwanya sasa, ule ni ufa maadui za nchi yako wanautumia. Simeenda mpaka hapo? Simeenda mpaka hapo? Kwa hiyo moja ya watu kupotea, mimi nasihi sana ufanyike uchunguzi wa kina ili jambo likomeshwe. Taharuki ni kubwa sana. Kubwa kabisa kabisa. Hata ambao hawajatekwa wanajihisi kama wametekwa tayari.
Watu wanaamini wakati wanaweza kupoteza wakati wowote. Hata mimi naogopa. Hai. Hai. Kumbe tu ukikoropoka watu wanaweza kukupoteza. How come? Nchi gani? Kwa hiyo kama likomeshwaje, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina na busara kubwa itendeke, kwamba kama tuna mpango wa kuwatia hofu wa Tanzania wasiseme hii njia sio. Turudi, sisi ni nchi nzuri, sisi ni nchi ina historia nzuri sana, nchi ya amani, hii nchi ya utulivu, taifa ambalo ni tetezi wa haki Afrika. Hakuna kama Tanzania, hakuna kama Tanzania. Tuvo hivi kwa sababu tuna mambo yetu sisi wa Tanzania ambao waasisi wetu walituachia. Mzee Mkapa karuhusu. Mkapa alikuwa na ushindani mkubwa hapa na Mrema wa kisiasa kubwa kabisa kabisa. Walifanyaje kina Mkapa wenzetu? Akaja nani Jakaya. Bungeni pale kuna wabunge 150 wa upinzani. Mama Anna Makinda alifanyaje kuongoza bunge kama lile? Lina Tundu Lissu ndani. Lina Dr. Slaa, lina Mnyika, lina Msigwa, lina Mkalimoto sio yule kijana kule. Mama kuna wakati anaongea kama speaker, baadaye anaongea kama mama. Anaona hamuelewi, baadaye anaongea kama nani. Lakini alifanyaje watu kukaa na ushindani kama tusitoe tu wa kweli. Bunge la Samuel Sitte hata mimi nilikuwa nakaa naliangalia. Bunge la Anna Makinda nilikuwa nakaa naliangalia. Lakini bunge hili hamisi liangalia. Ndio kweli, sema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwa nini?
Sasa unaangalia nini? Hamna mawazo, ni hali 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 hali. Unajua tu watatoka hapa wataishia hapa. Si ndio kweli jamani, watu wa Mungu? Watatoka hapa wataishia. Si unajua? Sasa utapata muda wako kuangalia kama unajua mwanzo ni hapa, wataishia hapa. Lakini ile bunge lilikuwa hatari bwana. Mawaziri wanajiuzuru mheshimiwa. Serikali inavunjwa. Serikali inaangushwa. Waziri mkuu anajiuzuru. Edward alijiuzuru. Bunge lipi hilo? Lile bado tu ya uchaguzi ule. Bunge unasikia hivi la viwango la kasi na viwango la Mzee Mseko. Unda zile kamati zile za mtaa zile kabidhi wapinzani. Lele kabidhi wapinzani. Mzee nani mnampa kamati nyeti kama ile silaha. Uliona ile? Mjadala unaona nchi inapata afya. Ndio maana nasema tujenge, tuimarishe shock up za nchi. Tusiondoe mwendo wa gari. Wacha gari iende kasi lakini imarisha shock up. Kwamba kwenye mashimo gari ina shock up, usipunguze speed. Speed ile ile lakini shock up si imarisha. Kwa hiyo mimi nasema hiyo ya watu kutekwa, watoto si kulawitiwa ni mwanguko kubwa la maadili. Na nasi kwa Mungu wa mbinguni tukumbuke tulikotoka. Tumefika hapa kwa sababu ya jana yetu ndio imetuleta hapa. Tusipotee sana, turudi katika misingi ya nchi yetu.